Ilani ya chama ambayo ndiyo msingi wa kampeni zetu katika uchaguzi huu. Nataka nisome ili Watanzania wasikie kwamba sisi hatubahatishi kutaka serikali, tumejipanga kuja na mkakati madhubuti wa kuongoza dola. Dira ya Taifa kwa mujibu wa NLD, dira ya taifa inategemewa na NLD ni ile ya kujenga Tanzania yenye maendeleo shirikishi na jumuishi yenye uchumi imara unaotegemea uzalishaji wa ndani, haki za jamii na ustawi wa watu wote. Ili kufanikisha dira hiyo, NLD itaongozwa na misingi mikuu ifuatayo, ambayo misingi hii ni sita. Msingi wa kwanza, uzalendo, haki na maendeleo, na haki ya usawa kwa kila Mtanzania bila kujali jinsia, kabila, dini au hali yake ya kiuchumi. Mbili, uwajibikaji na uongozi unaozingatia maadili ya kitaifa. Tano, ujenzi wa taasisi imara kuwajibika kwa wananchi. Na sita, maendeleo yanayozingatia mazingira na matumizi endelevu ya teknolojia. Muondoe unyonge, nendeni mkampigie kura Doyo Hassan Doyo awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Elimu bure, afya bure. Tena elimu tumeita elimu jumuishi na elimu yenye tija. Elimu yenye tija ni ipi? Ni elimu ya mtoto wako tu, ukimpeleka shule, akitoka shule anapoishia ana uwezo wa kwenda katika soko la ajira. Leo elimu inayotolewa na Chama cha Mapinduzi, elimu mpaka chuo kikuu, bado waziri mkuu wa nchi anasema nyinyi mliomaliza vyuo vikuu nendeni VETA mkadundulize, mtengeneze mageti mpate pa kuishi. Maana yake elimu aliyopata Mtanzania ni elimu ya bure, haina kazi yoyote katika taifa hili. Mkinichagua, watoto wenu watasoma elimu yenye tija kwa ajili ya maisha katika soko la ajira. Yaani mtoto anamaliza la saba, akija mtaani anajenga nyumba. Nchi na madini hii, nchi na bahari, nchi na dhahabu, nchi na almasi. Gramu moja inaitwa kwa madini ya almasi hayauzwi kwa gramu, yanauzwa kwa current. Zungukwa na bahari, halafu hata kiwanda kimoja cha kusindika mazao ya samaki katika miaka 64 ya uhuru hakuna katika jiji la Tanga. Hii ni aibu. Mkinipa urais, tutanunua meli kubwa ya uvuvi itakayoenda maji marefu kwenda kubeba samaki wakubwa ili kusindika samaki. Tunauza kwa bei ya dola kwenda nje, tuna export, mnapata fedha za kigeni, vijana wenu wanapata ajira kutokana na bahari, lakini pia tutakwenda kulipa deni ya taifa bilioni 90 na ngapi, na bado wanasema tutaendelea kukopa. Nikiwa rais nitalipa madeni ya taifa katika kipindi cha miaka 5. Tauza dhahabu na huu mpango niueleze tu, mnaweza mkajiuliza maswali. Leo tumeingia kwenye soko current ya kuangalia bei za dhahabu. Gramu moja ni shilingi 280,000. Gramu hii jalia tumechimba gramu 20,000, halafu ziko pale BOT. Kuna haja ya kwenda kukopa? Unatumia akili ndogo tu kuongoza nchi. Nashindwa kuelewa CCM wanakwama wapi mpaka wanakopa kujenga miradi. Mkinipa urais sikopi, na nitakwenda kulipa deni ya taifa ambayo amekopa Nyerere mpaka Samia. Kwa hiyo mkitaka mdaiwe ni juu yenu tarehe 29. Amekuja mtu ambaye atalilipa deni alafu hatakopa. Maana yake mtakuwa ni nchi ambayo mnaishi kwa raha. Leo nimepigwa hesabu na waziri wa fedha, kila Mtanzania anadaiwa 172,000. Bunge itakuwa ni nafasi ya wito, na ndani ya miaka 5 ambayo nitakuwa rais.
Hakuna pesa, tutakwenda kushusha maslahi ya wabunge ili mbunge analipa milioni 12, uzalendo uko wapi? Daktari bingwa mwenye fani mbalimbali